Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Simon Mkoko, naomba wasalimie. Lakini pia tunaye mwingine ambaye ndio, yani ukimwona Robert na huyu wote toka miezi 6 nimekuwa nao. Yule nimemchukua na miezi 6 kwa mdogo wangu wa mwisho nikamchukua miezi 6. Kwa hiyo yeye na Robert wana umri sawa na wote nimewalea mimi, na yeye pia ameingia chuo kikuu mwaka huu, anaitwa Gilbert, naomba wasalimie. Basi baada ya kusema haya, tuna binti yetu mwingine ambaye tumemchukua, tunaye pale nyumbani, anaitwa Diana, naomba wasalimie. Asante, mnaweza kwenda kuketi. Jina la Bwana libarikiwe. Mpaka ninaposema hivi bado Kigoma kuna msiba. Haikuwa rahisi kama nilivyosema, ila ashukuriwe sana katibu. Nitamshukuru mpaka kesho. Huyu mtu Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa sana, kwa viwango vikubwa sana. Imekuwa hazina ya kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu wa kuombewa sana katibu. Ana kitu cha ziada zaidi ya ukatibu, ana zaidi ya ukatibu. Kwa kifupi tu, kwa dakika chache, najua hapa ipo kwaya ya mahali ambapo kama utatafuta kitofu changu utakitafuta kwenye maeneo mahali ambapo panaitwa Mlombola kwenye kambi ya jeshi. Ukifukua fukua pale unaweza ukakipata. Wanawaambia hata wachawi, si mnajua mnapendaga kutafuta penye kitofu, nendeni pale Mlombola mkipate, alafu mniroge kama mtaweza. Kwenye pale kwenye kambi ya jeshi ndio nimezaliwa hapo, naitwa kwa jina hilo. Lakini wito wangu niliitwa mwaka 1988 na nikaanza kumtumikia Mungu. Nilikamatwa na Roho Mtakatifu na akanibadilisha kutoka kwenye familia ya Kiislamu. Bwana akanileta kwake na akaniita kwenye huduma. Nikaanza kufanya huduma kama mwinjilisti. Na baadaye Mungu akanianza kuniita kwenye uongozi baada ya kumaliza chuo cha Biblia mwaka 1995 nikamaliza chuo cha Biblia. Nikaingia kwenye huduma, nikawa mwenyekiti wa vijana wa sehemu chini ya Dr. Vangasti, tukafanya naye miaka miwili. Lakini baadaye nikachaguliwa kuwa mwangalizi wa sehemu ya Kigoma, na mwaka 2000 nikachaguliwa kuwa makamu askofu wa jimbo la Magharibi ambalo tulitumika kwa miaka 8. Na baada ya hapo alipokuja Dr. Barnabas Mtokambali nikachaguliwa kuwa askofu wa jimbo la Kigoma. Jimbo la Magharibi tulikuwa tunatumika mikoa mitatu, mkoa wa Shinyanga, wa Tabora na mkoa wa Kigoma. Na baadaye ndio nikawa askofu wa jimbo la Kigoma baada ya Dr. Barnabas Mtokambali kuja na ile miaka 10 ya mavuno, akawa anarahisisha kazi kuongeza maaskofu ili kazi iende kwa kasi. Kwa hiyo Shinyanga yote, Tabora yote, maaskofu wote walioko kule ni vijana wetu au waliotokana na huduma yetu ya uongozi. Na nikawa mchungaji au askofu wa jimbo la Kigoma, lakini baadaye tukazaa ndani ya Kigoma, tukazaa jimbo la Kigoma Kaskazini ambayo ni Kibondo, na hatimaye tukazaa jimbo la Kigoma Kati ambayo ni Kasulu. Mimi nikawa Askofu wa jimbo la Kigoma mjini hadi kwenda kusini ambalo lina jina la jimbo la Kigoma Kusini. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nimemaliza nimekuwa na cheo hicho cha askofu wa jimbo la Kigoma Kusini, lakini pia nimekuwa mwenyekiti wa makanisa yote ya Kipentekosti mkoa wa Kigoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli kutembea na Mungu sio rahisi. Na wakati mwingine huwa nasema huwa ni rahisi sana kusoma historia, lakini huwa ni ngumu sana kutengeneza historia. Kama kuna maeneo ambayo kwangu yalikuwa magumu sana, kama alivyokuwa anasema baba katibu mkuu, ni wakati nimemaliza chuo cha Biblia Dodoma 95. Nilikuwa nakuja Dar es Salaam sana, na nilikuwa nahubiri kwenye kanisa ambalo yeye alikuwa anasali, kanisa la Mtoni, anaochungwa na mzee Kaminyola. Nikitamani nifungue kanisa hapa Kigoma. Nilikuwa siendi tena kwa sababu ugumu wa hali niliyokuwa naiona Kigoma. Wachungaji wote, mchungaji ambaye alikuwa na wachungaji na washirika wengi ana 15, wengine washirika 7. Kazi ilikuwa ngumu. Kanisa lote lilikuwa limeenda EAGT. Nikaona nije Dar es Salaam. Lakini mwaka wa mwisho Mungu akasema, ukienda Dar es Salaam utakuwa peke yako, ukienda Kigoma tutaenda wote. Kweli ilikuwa ngumu sana, lakini bado nilikuwa nakataa. Mpaka nikamuuliza mzee mmoja, vipi, mbona yako haya? Akaniambia, Omari, nenda Kigoma. Mzee Mwakitalima akaniambia, Omari, nenda Kigoma. Lakini hata sikumkubali. Nikamwendea mzee mwingine anaitwa Kuseria. Akaniambia, Omari, nenda na Mungu. Basi nilitii, nikaenda Kigoma. Kwa kweli Mungu akaniambia, Jumapili utakaosali kwenye kanisa lako la Buzebazeba ni hiyo na uwage. Kweli nilitii. Nikaingia pale nikawaambia waumini, nawashukuru sana kwa michango mliokuwa mnanipa, sabuni za kwenda kutumia chuoni, michango yenu, wengine wanatumia 200, nawashukuru sana. Lakini leo ndio siku yangu ya kwanza nimefika hapa, nimemaliza chuo na Mungu amesema na mimi niende kuanzisha kanisa Mwanga. Kweli ulikuwa ni wakati mgumu sana kwa miaka mitatu, toka 95 mpaka 98. Wakati mwingine tulikuwa yani hatujui leo tumefunga au leo hatujafunga, kwa sababu tukiwa tumefunga hakuna chakula, tukiwa hatujafunga hakuna chakula. Tulilala hivyo wiki na kuendelea mpaka 98. Kama Mama Chilo angekuwepo hapa angekuja, angeweza na siku moja asema atakuja hapa. Lakini ashukuriwe Bwana, tulianza naye pale shuleni, nimeliacha kanisa la zaidi ya watu 700 karibia 800. Mwaka 2001 nilipata nafasi kwenda kusoma Marekani. Nikawa Marekani pale New York, Albany, New York kwa mwaka mmoja. Nikawa nimeshazoeana sana na watu watumishi wa Mungu. Nilikuwa nazunguka sehemu nyingi tu. Nilikuwa naenda Houston, Texas pale. Watanzania walioko pale wakasema, baba mchungaji, tunaomba uwe mchungaji wetu huku. Kwa sababu walikuwa wananiita kwenye fellowship zao na wahudumia. Akasema tunahitaji tukufanyie makaratasi, tukutafutie uwe mchungaji wetu na tutafanya mpango tuite familia yako. Mimi nikakubali. Lakini nilipoenda kwenye maombi, Mungu akasema ukibaki Marekani utabaki peke yako, ukienda Kigoma tutakuwa wote. Nilikuwa naona kama ni mtu ambaye ameonewa na Mungu sana. Niliangalia niambia, mbona kuna wa Nigeria waliokuja hivi wakaishia hapa na wapo. Kuna Wakenya walikuja hivi wakaishia hapa wapo. Mbona Mungu ananionea? Kweli tulibishana na Mungu, hatimaye nikaamua kurudi Kigoma.
Mmoja pale ndio akasema unarudi Kigoma, Kigoma mama kurudi. Anasema kwa kweli wewe una roho ya paka. Kigoma, mimi nishafika Kigoma, ndio unarudi Kigoma? Anasema kuna roho ya paka. Kweli nilikuja kwenye ndege nimeumia, lakini ninaomba tu nitii sauti ya Mungu. Nikaja Kigoma. Na kweli nilipokuja Kigoma, Mungu ameonekana Kigoma. Yaani Mungu ameonekana Kigoma. Bwana Yesu asifiwe. Nikajenga kanisa kubwa zaidi ya hili kidogo, nikajenga ofisi ya ghorofa 2. Na sio tu hapo, Mungu akanibariki, kanijengea jengo langu la ghorofa. Sasa Mungu akupe nini? Nilikuwa Kigoma nakula na kunywa, sema raha si hiyo sasa. Yule Mungu aliyesema ungebaki Dar, yaani huwa nawaambia watu wa Marekani kwamba mimi nina maisha bora kuliko ninyi mlioko huko. Hamjafika tu Marekani, lakini Marekani ile mpaka uiondoke uiache kuja Afrika unahitaji Mungu. Lakini sasa kuna wale wa Tanzania walioko kule, maisha yangu na yao mimi naona ya kwangu ni bora kuliko wao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenibariki, nina washirika, nina heshima yote. Kigoma nina heshima sana, kuanzia nje na ndani. Ninaposema nje na ndani ni pamoja na serikali. Hivi jana nimepigiwa simu kwamba kuna barua inanihitaji pale kwamba Mheshimiwa Rais anafika, nijiandae kwa ajili ya kufanya sala kabla hajahutubia. Hakuna rais aliyefika Kigoma akaanza kutoa hotuba kabla Mlenda, Askofu Mlenda hajatoa sala. Kuanzia Kikwete na kuja Magufuli na mpaka huyo. Kuna rais ambaye alikuja Kigoma pale airport akasalimiana na watu watano asigusane na mkono wao. Nilikuwa na heshima ya kutosha. Sikujua kwamba sasa kuna mahali tena nitaenda. Keki ilishakuwa mezani. Sasa Mungu akasema kuanzia sasa muda wako wa kukaa Kigoma umekwisha. Acha haya yote, nenda sasa Dar es Salaam. Nimwambia Mungu, nilikuambia niende ulikataa, sasa hii siendi. Nilikwambia nibaki Marekani ulikataa. Sasa nimeshafika hapa, niende wapi? Siendi. Toka 2019 tunagombana na Mungu. Toka 2019. Lakini nikamwambia Mungu, basi kama unataka niende, ninunulie nyumba Dar es Salaam. Wakasema nyumba tu. Ndani ya miezi 6 kanunua nyumba Dar es Salaam, milioni 58. Pamoja na hiyo nikasema hapana, sawa umenunua nyumba lakini siendi. Yako mapigo ambayo yalianza kutokea mpaka nikasema Mungu, sasa naenda. Nimekuja kwa mapigo, naenda. Naachia uaskofu. Na marafiki zangu kwenye baraza letu la maaskofu ni maarufu sana. Askofu wangu na rafiki yangu, kila tukienda kwenye baraza la maaskofu, tunapokaa kule huwa tunakaa viti vyetu vimefanana. Kila tukienda lazima tukae viti vyetu vimefuatana. Ni marafiki sana. Kana nafikiria nitawakosaje maaskofu, nitawakosaje wenzangu? Mungu akasema, vua vyeo vyako vyote, vua heshima yako yote, achia Kigoma yote, achia waumini wako wote, achia wachungaji wako wote wa jimbo. Hata marafiki zangu walioko nje za nchi wanasema, what? Askofu Mlenda, tumesha invest vitu vingi sana Kigoma na tunakutumia wewe, sasa itakuwaje? Nikamwambia Mungu amesema nitoke. Mpaka sasa hivi kuna wengine wiki ijayo tunaanza mkutano wa wiki baada ya wiki ijayo tuna mkutano Kigoma, wanatoka Nairobi na Marekani. Vikao vinaendelea. Hawakuelewa. Kasema bora ninyi msinielewe, lakini Mungu ananielewa. Wazee wachungaji na wazee wa kanisa hawakuelewa. Na ndio maana nasema ashukuriwe sana katibu mkuu kuja Kigoma. Haikuwa rahisi. Ulikuwa ni msiba, msiba. Wazee wa kanisa, viongozi wote wa idara Wachungaji haikuwa rahisi. Na mpaka sasa hivi wengine wanasema yani hawajaamini. Mkuu wa mkoa jana jioni nilikuwa naongea naye, anasema baba askofu tunakutafuta, anakuja mama anakuja. Nikamwambia niko Dar es Salaam na ndio ninakuhama hivyo nimehamia Dar es Salaam. Akasema kwa mara ya kwanza nilipokuja kuzunguka hapa nilikataa, nikasema sio hapa. Lakini nilipokuja mara ya pili nilipoanza kuhubiri, Mungu akanithibitisha kwamba kanisa lako ndio hili, na ndio maana nikatamka siku ile nimewapenda ghafla. Kwenye semina ile kama mlisikia nisema nimewapenda ghafla, Mungu akasema na mimi hapa kanisa lako ndilo hili, na nikasema nimewapenda ghafla, na kweli nimewapenda ghafla. Yaani sasa hivi nipeleke Marekani, nipeleke Ulaya, nipeleke South Africa, yaani huko kote bila kuwepo hapa, naona huko kama kuna moto. Hapa ndio mahali ambapo nikiwa hata tukiwa watu wawili, hapa ndio Mungu amenipa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Na mimi ninaamini kwa msaada wa Mungu pamoja na Bwana City Light Center Temple tutatenda makuu. Pamoja na Bwana na kwa msaada wa Bwana tukiungana, City Light Temple tutatenda makuu. Lakini pia nikupongeze mwenzangu kwa kupandishwa cheo. Mungu amekuinua. Umeenda makao makuu. Bwana Yesu asifiwe. Umeenda makao makuu, umekuwa mkuu kwa kazi kuu na Mungu wako mkuu. Mungu akubariki sana. Baba Katibu, Mungu akubariki. Asante sana. Karibu nikupe kilongalonga. Naomba Mungu awabariki, tutaendelea kufahamiana yote. Na sasa namkabidhi tena kilongalonga katibu mkuu. Hivi mimi ndio mchungaji wa kanisa hili? Bado sijawa mchungaji.
Bado zimebakia dakika na sekunde zinahesabika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitumie nafasi hii kwa ajili ya kumshukuru Mchungaji Nimrod Laban Swai na mama kwa maneno mazuri ya shukurani na ya kutambua mapenzi ya Mungu kwa sasa katika maisha yao, na kwa kuliaga vizuri kanisa na kwa kumkaribisha vizuri Dr. Mulenda Omar na mama katika ushirika huu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya Dr. Mulenda Omar na mama kwa maneno mazuri ya nasaha ambayo yamewafanya nyinyi wenyewe mumsikie kutoka kwenye kinywa chake mwenyewe kile ambacho Mungu amesema na yeye. Amen. Na ninakushukuru mtu wa Mungu kwa kukubali na kwa kuthibitisha yale ambayo sisi kama viongozi tumeyasema juu yenu kwa yale ambayo Mungu ameyatangulia kuyasema. Na sasa ni heshima yangu nikulete hapa rasmi ili nipate kusema lile lililonifanya nikaja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kutumia nafasi hii rasmi kwa niaba ya kamati kuu ya utendaji ya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God kwamba Dr. Mulenda Omari, kwamba kuanzia sasa yeye ndiye mchungaji kiongozi wa kanisa hili la City Light Temple katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Kama kweli umempokea, nitakuona ukiwa umesimama na unapiga makofi mengi. Kama kweli umempokea, kama kweli umempokea, nitaona umesimama na unapiga makofi mengi.
Naomba tupige makofi ya juu Bwana Yesu, makofi ya shukrani kwa kutupatia mchungaji Dr. Lenda Omari. Nimeona mpaka kule nje watu wamesimama. Asante